Humu nchini vikizidi kuripotiwa, cha hivi punde kikiwa katika hospitali ya Kenyatta ambapo mgonjwa mmoja alipatikana ameuawa. Washikadau katika hospitali ya rufaa ya Bungoma wamejitokeza na kusema wameweka mikakati mwafaka ili kudhibiti visa hivyo katika hospitali hiyo. Ushirikiano kati ya maafisa wa usalama pamoja na wasimamizi wa hospitali hiyo ni mojawapo ya mikakati ya kukabiliana na visa hivyo. Kuongezea kwa hayo, mkuu wa usalama katika hospitali hiyo amesema wanazingatia mida mwafaka ya watu kuingia na kutoka katika hospitali hiyo kama mbinu mbadala.
Radiologist ambaye ilisemekana alinajisi mgonjwa wakati wa kumhudumia. So na akasema ya kwamba tangu aje hapa hivi muda ambao amekaa hapa Bungoma hajaisikia kisa chochote cha insecurity ambacho kilitokea ambacho kinaweza hatarisha maisha ya wagonjwa ama security ya wagonjwa wetu hapa hivi. So akaniuliza ni vipi hii inawezekana. Nikamwelezea kwamba ni kwanza ni usimamizi, uelewano au maelewano kati ya usimamizi wa security na usimamizi wa hospitali, ya kwamba tuko na lengo moja. Sababu yetu ya kukuja hapa, madaktari wale maengineer, security, lengo letu ni moja, kulinda na kuhudumia mgonjwa. So lengo letu lilikuwa ni kuhudumia mgonjwa. Kila mtu anaacha kiburi yake, kila mtu anaacha vituko zake, wote tunaangalia mgonjwa. Alafu kama kuna kosa ama kama kuna kitu chochote ambacho kinafaa kupitishwa, tupo pale pale, kwamba naweza pigiwa simu wakati wowote. Na usimamizi wa hospitali, medical superintendent Dr. Kisaka akasuggest ya kwamba kuanzia saa 2 usiku tusije tukaruhusu watu wa nje kuingia ndani kwa sababu ya usalama wa wagonjwa wetu hapa ndani. Na vile vile wale wenye watakuwa ndani, kwa sababu kila mgonjwa ako na mtu wake mmoja mmoja. So wale wenye watakuwa wanalinda wagonjwa nao pia hawaruhusiwi kwenda nje, kwa sababu mtu akitoka nje huwezi jua ameenda kufanya nini na akirudi atarudi na nini. So hiyo ni baadhi tu ya mikakati ambayo tuliweka na ni mikakati ambayo imekuwepo pia yenye imekuwa ikitusaidia kuepusha balaa kama hizo zenye zinatokea katika hospitali zingine. Alafu pia na ni uongozi wa security na ni security na uongozi wake, kwamba hatupeani tu kazi, bora soja ako pale kwenye gate ama mwingine ako pale alafu unaacha hivyo. Hapana, tuko pale tunatembea nao, tunafika nao asubuhi hadi jioni, hadi wakati mwingine wanatuacha hapa hivi, ya kwamba shida ikitokea tuko.